Smart, Smart Do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Wanafunzi wa darasa la nane. Naam, kama mjuavyo, katika kipindi kilichotangulia tuliangalia kuhusu nyakati. Nyakati tukasema nini? Huashiria wakati vitendo vyenyewe vinapotendeka. Kwa mfano, katika darasa la nne tusoma wakati uliopita li. Wakati uliopita li vilevile hutumia ku kama wakati uliopita. Vilevile tuliangalia kuhusu hali timilifu, wakati timilifu me, ambao vilevile hutumia kiambishi ja kuwakilisha hali timilifu. Vilevile tuliangalia hali iliyopo, hali iliyopo isiyodhihirika, hali iliyopo isiyodhihirika. Unapoangalia hali iliyopo ama wakati uliopo usiodhihirika, wakati uliopo usiodhihirika unatumia aunganifu kwa kutanguliza kitenzi. Kwa mfano hapa nomino gari, au unganifu ni la, sema gari la safiri. Iwapo ni mtu, sema mimi naandika. Uno hali iliyopo ama wakati uliopo usiodhihirika. Iwapo ni wao, iwapo ni wewe, wewe wajua madhara ya dawa za kulevya. Hiyo ni hali iliyopo isiyodhihirika, kama kumbukumbu tu za mambo ambayo tulivyokuwa tukisoma. Nikitia mizizi zaidi leo, nikizingatia zaidi, tuangalia kuhusu nyakati. Mojawapo ya hali nawataka kuangalia ni hali tegemezi. Hali tegemezi. Tegemezi inamaanisha nini? Vitendo viwili vinavyotegemeana. Sharti kitendo cha kwanza kitendeke ndipo cha pili kiwe na uwezekano wa kutendeka. Hali tegemezi hutumia viambishi gani? Hutumia kiambishi nge au ngali, na vile vile ukanusho wake ambao hutumia si, singe au singali. Vile vile hutumia ki cha masharti. Ki cha masharti vile vile huashiria hali tegemezi. Ukisoma utafaulu, inamaanisha nini? Sharti usome ili uweze kufaulu. Unaposema angesoma angefaulu, inamaanisha nini? Hakusoma ndiposa hakufaulu. Kwa hiyo kufaulu kwake kunategemea kusoma. Vile vile unapokanusha ki cha masharti utumie sipo. Kwa mfano, swali lisipoeleweka vizuri halitajibika. Unaposema mwanafunzi asiposoma hatafaulu, inamaanisha nini? Kufaulu kwake kunategemea bidii anayotia masomo. Ndio hali tegemezi. Vitendo viwili vinategemeana. Vitendo viwili vinategemeana. Inaitwa hali tegemezi. Hali nyingine nataka kuzingatia ni hali ya kuagiza. Hali ya kuagiza. Hali ya kuagiza itaiwa mwaka 2018 na vile vile mwaka 2016 isema nini? Hali ya kuagiza ni hali ya kulazimu. Kulazimu kitendo kutendeka. Unakilazimisha, si kwa hiari. Kwa mfano, meza tembe mbili. Huyu daktari alimwagiza mgonjwa meza tembe mbili. Hii kwa hiari. Hapa unamwagiza, unamlazimisha aweze kufanya kitendo chenyewe. Hali nyingine ya kuagiza, nasema msaidieni, msaidieni mgonjwa, msaidieni mgonjwa. Inamaanisha nini? Si kwa hiari, unawaagiza, unawalazimisha waweze kufanya kile kitendo. Unapoangalia hali ya kuagiza, unachukua Dhana ya kulazimisha, hali ya kutendesha vile vile. Kwa mfano, dawa zilimponya. Tutasema simba alimuogofya, ni si kwa hiari yake kuogopa, ni kulazimishwa aweze kutenda kitendo chenyewe. Kwa hivyo hali ya kuagiza lazima mwanafunzi uweze kumakinika nayo sana, kama vile hali tegemezi ama hali ya masharti unavyomakinika nayo, vile vile makinika na hali ya kuagiza. Hali nyingine nataka kuangalia ni hali ya kufuatana kwa vitendo. Kufuatana kwa vitendo. Ni mwanagenzi yupi, ni mwanafunzi yupi ataweza kunikumbusha kuhusu hali ya kufuatana kwa vitendo? Tutatumia kiambishi kipi? Naam, tutatumia kiambishi ka. Kiambishi ka isomo katika silabasi ya darasa la sita, ambapo hali ya kufuatana ni kitendo kimoja kinafuata kingine. Kwa mfano, mjomba aliwasili nyumbani, mjomba aliwasili nyumbani, akatutuza, akatutuza, akaondoka. Inamaanisha nini? Hiki si kitendo kimoja, ni kitendo kimoja kinafuatwa na kingine, kwani kufuatana kwa vitendo. Mwanafunzi alisoma akafaulu, akatuzwa. Mgonjwa alienda hospitalini akatibiwa. Inaonyesha hali ya kufuatana kwa vitendo. Kwa sababu ya muda, tuangalia katika kipindi kijacho hali ya kuendelea kwa kitendo na hali ya vitendo viwili vinavyotendewa wakati mmoja. Kwa muktasari, nazungumzia matumizi ya kiambishi ki. Na wanafunzi,